Nafika kidogo nikawa sasa nazurura, maana muda wakati nazurura yani bado yani kwa yani natafuta tu njia yani ile. Nikafika sehemu ndo nika huo mbuyu. Sasa nafika pale nikakuta wazee wachawi. Wazee nawajua. Sasa nilipofika pale wakawa wanaongea Kizaramo.
Unawasikia wanavyoongea
Nawasikia ila Kizaramo. Kawa anasema yeye agwe inoi mwana kuja ukae omlonda. Kwa hiyo tumtendaze. Yule mkuu wao akajibu
hapo, umemaanisha nini kwanza?
hapo, yani anasema huyu mtoto kwao anamtafuta. Kwa hiyo mkuu unasemaje? Yule mkuu alichojibu akasema tulia kwanza, tegereza tano ifike siku 7, yani subiria kwanza ifike siku 7.
Kwa ina maana kama kukaa basi ukae mpaka siku ya 7
Mpaka siku 7. Sijajua hadi hiyo siku 7 nitafanya nini. Aisee, nikashtuka kwanza. Unajua nimeshtuka. Sasa nikawaona sasa hapa sio pazuri. Nikawa sasa naanza yani nikawa kama nafanya bidii yani ile kwanza kutafuta njia. Nikafika sehemu sasa. Aisee. Nikawa yani naogopa sasa, nikawa na hofu. Yani nikafika kama mida saa 2 ile.
asubuhi usiku.
Hiyo usiku hiyo tena. Maana hapo nilipotoka hapo tena nilivyorudi nimetulia sasa nawaza wale kwa nini wanaongea hivi, kumbe nyumbani wananitafuta. Da, hii kweli sio story wala sio ndoto. Hii nimepotea kweli. Aisee, nimekaa pale nimetulia. Tena muda ukafika nikapitiwa na usingizi kutokana nimehangaika sana. Hiyo ni siku ya pili hadi asubuhi na naamka pale. Naamka inafika asubuhi. Natoka pale sasa. Kama kawaida bado naendelea. Yaani nikawa sasa ni mtu nimekata tamaa. Nakawa natembea tu ovyo mle msituni. Yaani muda unafika, yani ninavyoishi kwa sababu yale mazingira yananitokea. Yaani mtangazaji, yani usione yani labda nani story. Hii ni kweli yani imenitokea. Yaani hivyo.
Sasa kipindi chote kile ambacho umekaa pale ndani, kwa vyovyote vile mtu ukikaa lisali moja, matatu, manne, tano, sita, saba, siku nzima lazima uhisi njaa. Kwako ilikuwaje na ulikuwa unakula nini?
Aisee ndugu mtangazaji, yani mimi huwezi amini yani. Nilikwambia mimi sikuwa yani mimi chakula changu kilikuwa maji, na maji nilikuwa naenda kuchukua kisimani. Na kuna dumu ambapo nilikuwa nimelishika, nilishikia togwa. Yaani asikwambie mtogwa unakula na unashiba vizuri na unaishi. Kuna dumu la togwa nilikuwa nimelishika mimi. Na ndio kilikuwa chakula changu yani kiufupi. Yaani hivyo, yani hiyo chakula changu ilikuwa togwa.
Ehe.
Sasa kutoka pale nakurudisha nyuma sasa. Kumbe muda ule wakati tumeambiwa tusigeuke nyuma na ndugu zangu wote tulivyorudi, mimi wakati nimegeuka nyuma wao wamerudi, kumbe walikuwa hawana taarifa kabisa yani kama mimi nimekwama mle. Kwa hiyo wamefika hadi nyumbani hadi usiku. Sasa nafika usiku muda wa kula wananitafuta mimi hawanioni. Au wakajua huyu kaenda kucheza. Sasa nafika hadi saa 4 ile wanaangalia bado sijarudi nyumbani, wakaamua sasa waanze kunitafuta kwenye nyumba za jirani. Wamekuja ninapochezaga kule wapi, wakanikosa. Ikabidi sasa wakatafute kijiji kizima pale, kwa sababu si kijiji chetu sio kikubwa ile kivile, wakasema kikubwa. Tafuta, akapiga simu kwa babangu mdogo, huyo vipi kafika huko? Hayupo. Sasa ikabidi sasa nao kidogo machela wacheze. Wakakaa mpaka kuna kucha, hawakuona kitu.
Lakini siku ya pili pia waliendelea kutafuta.
Hadi siku ya pili wakaendelea kutafuta, na ambapo hiyo siku ya pili wakaanza kunitafuta hadi na vijiji jirani. Wakaja hadi vijiji jirani wapi. Sasa hata kusikia labda bwana kuna mtu amepatikana huko amekufa au vipi, ikashindikana. Sasa machale akawacheza. Unajua kijijini wanakuwa na imani kwa mtu akipotea ni hivyo hivyo tu mambo hayo hayo. Ikabidi sasa waende kwa mganga mtaalamu anazungumzia. Wakaenda hadi kwa mganga. Mganga alichosema, bwana nyinyi kuna sehemu mlienda kwa huyu maneno amekosea masharti. Ambapo masharti mizimu inamtaka imtoe kama sadaka. Kwa hiyo huyu huko msituni leo siku ya ngapi? Wakataja pale. Kwa hiyo inabidi ikifika siku 7 inabidi atolewe sadaka.
Kwa akawaambia.
Yeye aliwaambia. Sasa ilivyokuwa hivyo sasa wale sasa ikabidi itokee yani wakaambiwa sio achukue kuku mweupe asiyekuwa na doa, wachukue na mganga waje mpaka kule kabrini. Wakaja mpaka kwa sasa mimi ni muda ule nilikuwa nimetulia hivi na naona kabisa ndugu zangu na mganga wanakuja kule.
Unawaona kumbe.
Na nilikuwa nawaona sana, tayari nilikuwa naona kwamba wanakuja. Aisee, nikashukuru, nikaona da msaada huo. Nikawa sasa nakimbilia.
Namuita anti yangu, anti, anti. Sana nasogelea mpaka pale. Namuona ndo mganga naye anakuja anapiga vitu vyake. Siwezi amini yani. Naenda namshika anti hivi. Yaani siwezi kumshika. Yaani nikimshika yani mkono unaenda kama ulivyo.
Sijakuelewa hapo.
Yaani mkono unaenda kama ulivyo, yani huwezi kumshika, yani ushiki mtu yoyote yani.
Ina maana shikiki.
Ashikiki mtu yani. Na kadri unavyotaka kupiga kelele yani ile ni sauti yani kama inakata fulani hivi. Yani sauti haitoki vizuri. Sasa nimekaa pale kila nikifanya wapi? Sasa nikawa nalia sasa peke yangu. Kwani nimekuwaje? Nimekuwaje mimi? Sasa yule mganga sasa wakati amefanya vile vitu vyake alishindwa sasa.
Alishindwa?
Alishindwa, inaonekana uwezo wake si ulikuwa mdogo au vipi. Ikabidi sasa pale pale waambie, bwana huyu bwana mimi uwezo wangu hapa mdogo, inabidi atafute mganga mwingine. Sasa huyu mganga mwingine utampatia wapi? Subirini. Sasa wanaondoka nyumbani, mimi naona aisee, niliumia sana. Nililia sana. Nikaona tena mimi maisha yangu tena ndo basi yani. Nikajua mimi kifo ndo kinaniita. Sasa kama hivyo mtaalamu kaja kashindwa, nafikiri mimi nitaishi vipi? Wamerudi nyumbani, walivyofika wakafanya mipango ya kutafuta mganga. Wakasema mganga yule ilikuwa inatakiwa kama ng'ombe watano, afu kicheki huyo ni mwingine.
Huo ni mwingine au yule yule?
Ukicheki tena mpaka mambo mchango mchango, mimi sasa ndo nipo msituni sielewi. Basi siku zilizidi kusogea, mimi mpaka msituni, mpaka tena nikajiona kama nimezoeleka. Afu siku zina kazi kadi za siku, yani kifupi, yani nilikuwa nishakata tamaa yani. Najua tena mimi ni mtu wa kufa. Kwa sababu mimi mwenyewe yani sasa nikawa nimekaa nakaa sehemu, yani nimekaa kabisa naangalia njia ni hii, lakini kadri hata ukisema utembee wapi ufanye chochote. Lakini watu wanavotokea wanatokea kama kimazingira. Sasa nimekaa kama kawaida, nikaa sasa usiku naanza kusikia jina langu linaitwa yani.
Jina lako.
Wanaitwa. Nimeitwa. Nikaamua sasa nitoke. Niende sasa nafuatilia sasa. Nafika sasa ndo nakuta ndugu zangu kibao ambapo wamekuja na mganga. Mganga alikuwa kama wawili, yule wa mara kwanza na kuna mwingine. Wamefika hapo akawa anatoa kafara zao. Sasa mganga anaambia, yani huyu ndapo mkichelewa, yani inabidi kazi iwe usiku mzima, ni mkichelewa huyu mnamkosa. Mnamkosa, inabidi nani mizimu imekasirika sana. Wakafanya yao pale, ila ile siku hawakufanikiwa kiukweli.
Hakufanikiwa?
Hawakufanikiwa. Ikafika hadi kesho yake asubuhi walikuwa wamelala huko porini, ila mimi nawaona wao, mimi hawanioni. Yaani kwa hiyo nimekaa hivi nawaangalia hivi, nasema kweli hawanioni, wao wananifanyia makusudi. Kafika asubuhi wakawa wameendelea kufanya mambo yao, wakaja ng'ombe sasa pale wakaanza kutoa kafara, nenda kafara, wakapaka wote damu pale. Sasa nikaamua mimi niondoke sasa nitulie, maana wenzangu hawanioni, nimekaa tu pale. Sana kaa kidogo namuona anti sasa ananiita. Hey, Alfani yule pale jamani, Alfani yule pale. Nikaona nani ananiita, nani anajua jina langu? Aisee, huwezi amini, ndo nakuja nakutana na ndugu zangu. Sasa nakuja nakutana na ndugu zangu. Vipi ilikuwaje? Mganga akaja akanipa dawa, ila nilivyotoka hapo nika yani kama yani nimepumbaza, yani siwezi kuongea wala sifanyi nini, nikaja nikaumwa sana aisee. Nimeumwa sana tena sana.
Uliumwa ndani ya muda gani?
Naweza nikasema hata miezi kama 7 hivi. Nimeumwa miezi 7. Yaani nimelala ni kwa siwezi hata kuongea. Yaani kuongea siwezi kabisa. Hadi nakuja napata fahamu sasa sikuamini yani. Yaani hadi hapo unavyoniona hapa nakuja unapiga story na mimi da. Namshukuru Mungu sana.
Sasa kitu ambacho mimi nafikiri inaweza ni miongoni mwa baadhi ya watu ambao kuna watu waga wanaamini mambo hayo ya mila, wengine hawaamini. Umeelewa? Na wengine kila mmoja na namna yake ya kusema katika hivyo vitu. Mwingine anaona ilikuwaga zamani, na si unajua mambo ya elimu yalivyokuja, watu wamekuwa educated, kwa hiyo kuna vitu wanavichukulia poa, waone kama vina maana. Kwa tafsiri ambayo umenielezea wewe kwa tukio ambalo lilipata, inamaanisha kwamba kuna mila ambazo bado zipo na ni za ukweli.
Mila zipo. Na kila baada ya miaka 3 mila kama kawaida zinaendelea. Yaani mila, yani ukizungumzia mila, mila ni tamaduni. Hakuna labda tuseme nani yoyote lilokosa mila, ni kabila lilokosa mila. Kama sisi kijijini kwetu, yani mila hiyo bado ipo hadi leo, yani ninavyokuambia ipo. Kila baada ya miaka 3 Tunaenda kwa wazee tunafagilia makaburi.
Kinaitwaje hiko?
Unaitwa Mzenga Zegelo, mkoa wa Pwani. Ambapo na hiyo sehemu panaitwa Pada Nembo. Yaani ambapo kwa Kiswahili kichwa cha tembo.
Sija Kiswahili chake
Kichwa cha tembo yani.
ndilo jina linaitwa hivyo.
Huko kunaitwa Pada Nembo ila Kiswahili kichwa cha tembo.
Kila kitu kina historia, kina historia. Kama kiliitwa hilo jina maana yake lilikuwa lina sababu nyuma yake. Pengine kulikuwa kuna tembo wengi, labda kuna tembo alikufa pale. Hiyo ilikuwa inamaanisha nini?
Pale kulikuwa kama na fuvu la tembo, yani kulikuwa na kichwa. Ndio maana akaita jina hilo, ila hadi mimi na nani sikuwahi kuliona, ila babu yangu nishai kumuuliza akaniambia hivyo ni kulikuwa yani na tembo walikuwa wengi, ndio maana hata siku hiyo tunaingia haitangulizwa kwanza mtu akaenda kupiga risasi juu ili mradi kutawanyisha wanyama. Yeah.
Sasa kwa namna ambavyo hichi kitu kimekutokea wewe, umeelewa eh? Ushawahi kwenda tena kwanza kule?
Kwenda kwa mila yetu hiyo lazima. Sasa naenda ila kutokana aisee, sasa hivi yani nazingatia vinginevyo hakuna.
Kwa ulienda tena? Uligeuka tena? Yeah.
Na nimepewa na dawa siku ile nani na mganga, kwa hiyo sasa hivi namshukuru Mungu naenda nafagilia vizuri na tukitoka hivyo hivyo. Ila kutokana kila baada ya miaka mitatu tunaenda, ila mara nyingi nakuwa siendi sana kule. Yaani tunafagilia ya huku huku nyumbani. Sometimes nakuwa siendi, tuseme tangia nani nilienda kama mara mbili hivi. Yeah.
Kwa hiyo kwenda tena.
Sikuenda tena mpaka leo.
Sasa mimi nataka nifike kule. Kuna uwezekano wa kunipeleka?
Sasa kule kuna taratibu zake. Sio kusema eti niende mimi nikupeleke, kule kuna taratibu zake na kuna baada ya miaka unaenda, sio hivi from nowhere tu muda si. Yaani tunasema tu ngoja niende, haiwezekani, huwezi.
Kwa mimi nikiamua siwezi kuruhusiwa.
Huwezi kutokana na maka pale ukifika kuna dua zinaombwa, yani ndio uingie. Usiwezi jua, unaweza ukaenda labda ukakuta tu mapoli makaburi usiyaone.